Bwana, karibu mtazamaji, tuzungumze mengi mazuri ya kimichezo, na moja kati ya jambo kubwa tuko na semaji la B19. Hawa ni mbuzi wa jiji. Ndugu yangu, kwema?
Kwema kabisa ndugu yangu.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa ise.
Bwana, sasa hivi mji ni kama mmekamata nyinyi, stori zote ni B19 B19. Kikosi kimeweza mazoezi sasa hizi, nafikiri lililopo mpaka sasa hivi ni 100% mchezo kesho upo, kilichosaliwa ni kudra za Mwenyezi Mungu tu, yeye atuamue tuamkai vipi na mambo yanakwendaje. Tuambie kama B19 mmejiandaje, semaji kama semaji?
Kama ulivyoona mazoezi tumemaliza na tunamshukuru Mungu, session imeenda vizuri ya mazoezi kwa kipindi hiki, na ukiangalia hata hali ya wachezaji ni hali ambayo inaonyesha kuna morali ndani yake. Kuna morali kwa sababu wanajua kabisa ni timu gani tunaenda kukutana nayo na wanajua uzito wa hiyo game ya kesho. Kwa hiyo kwa ujumla session imeenda vizuri na mwalimu kayaweka yote yale ambayo anataka tukayafanye katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa muonekano huu basi kesho tunaenda kuibuka na ushindi.
Mnaenda kucheza na Simba Sports, moja kati ya timu kubwa na maarufu na mashuhuri ambayo imefanya makubwa sana hapa Tanzania na nje ya Tanzania, nikizungumza katika michuano ya kimataifa pamoja na kombe la shirikisho. Pengine kwenu ni fahari kiasi gani kukutana na mnyama, lakini tuambie mmejiandaje, maana umetamba sana.
Kwanza kutokana na mchezo wenyewe ulivyokuwa mkubwa na timu tunakutana nao, kiukweli tumeifurahia hii mechi, tumeifurahia toka tulivyopangiwa, tumeifurahia na tumeifurahia kwa engo mbili. Engo ya kwanza tunaiamini timu yetu. Tunaiamini timu yetu, kama unavyojua ni mbuzi wa jiji. Mbuzi wa jiji, jiulize, Dar es Salaam hakuna majani, lakini mbuzi anaishi, ndio ujue ni mbuzi wa aina gani. Yaani mbuzi alopania, mbuzi ambaye anakula nyama ya simba. Kwa hiyo kutokana na aina hiyo tumejiandaa kiukubwa na tumeifurahia mechi. Tunajua kabisa ni mechi ambayo ya kwanza ya kujitangaza. Kwanza ya kujitangaza kwa sababu tunajua kabisa ukubwa wa hii mechi utatufanya B19 itambulike ni timu ya aina gani Tanzania. Tunajua ligi tunaocheza ni championship, wenzetu wanacheza ligi kuu. Of course ni ligi mbili tofauti zenye madaraja mawili tofauti. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kujitangaza zaidi. Tunaamini kwa soka tutakaolionyesha na ushindi tutakaopata, sasa Tanzania lazima utamjua mbuzi wa jiji ni upi.
Ushindi, umezungumzia ushindi, ni rahisi kiasi gani kupata ushindi mbele ya mnyama?
Ni rahisi sana kwa sababu hili ni soka. Soka lilivyo lina matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kudraw. Sasa sisi B19 tunajigamba kwa ushindi kwa sababu anayejiandaa vizuri ndo anayefanikiwa kwenye uwanja wa mechi. Kwa hiyo tunaamini kwa maandalizi mazuri aliyofanya kocha wetu na benchi lake la ufundi kwa wachezaji na morali ya wachezaji inaonyesha kabisa ni jinsi gani tunaenda kupata matokeo mchezo wa kesho.
Bwana, afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally alizungumza kabla, mbali na kujibu hiki ambacho umetoka kuzungumza mchana, ni kwamba mechi hii ambayo inakwenda kuchezwa kesho wao wanaitumia kama sehemu ya mazoezi, yani ile warm up. Yaani nyinyi kesho mnaenda kama sehemu ya mazoezi.
Sisi tunamwambia tu, si amjui mbuzi wa jiji, basi aingie na mentality hiyo. Akiingia na mentality hiyo, naamini kesho waandishi wa habari mtamsaka sana, hataonekana.
Acha bwana.
Najua mtamsaka ndugu.
Felix Makota.
Uzuri wake ndugu yangu ni mwepesi wa kukimbia. Yaani kabarikiwa, ni mwepesi wa kukimbia. Yeye anapoona tu mambo yameenda mlama, anakula nyoya.
Nakula nyoya.
Kwa hiyo tunajua kabisa kesho hatutompata, lakini mimi najigamba. Na kesho nitaacha simu yangu oni. Muwe tayari kunipigia muda wote na kuja kufanya interview.
Tukimbie bwana Felix.
Mimi sio mtu wa nyoya, sio mtu wa nyoya mie. Ndugu yangu, ndugu yangu ni mtu wa nyoya.
Utapiga mabawa yule.
Na nasikitika tunaona kabisa kesho hata ujaji wa kwenye mechi utakuwa hafifu kwake. Inawezekana asitokee kwa sababu kama anajua mpira wa soka upoje, asiamalize maneno kwa kuona B19 ni timu ndogo.
Watu wanachukulia kama nyinyi ni wadogo.
Sisi sio wadogo, na kesho ndo tunaenda kuitambulisha Tanzania na Afrika kwa ujumla. B19 ni timu ya aina gani? Matokeo kwetu ni lazima kesho.
Mna rekodi nzuri sana ya kushinda. Pengine mchezo wa kesho nyinyi kama B19, mbali na kuwa umezungumza kwamba ni mchezo ambao mnakwenda kutumia kujitangaza, pengine kama mtashinda mtaingia hatua inayofuata. Ni mnahisi kupata ushindi mbele ya Simba kunakwenda kuwatangaza ndani na nje ya mipaka Tanzania kama jinsi ambavyo nyinyi mnapiga mahesabu?
Sahihi, kwa sababu tunaamini kwa mechi ya kesho, bahati nzuri ndugu zetu wataionyesha, Azam TV wanaionyesha live hiyo mechi. Tunaamini kwanza Tanzania itatuona, lakini pia na Afrika itatuona, lakini pia Simba ni timu yenye fans wengi of course. Kwa hiyo tunaamini watu wengi wataifuatilia hii mechi, lakini pia tunaamini unaweza ukafuatiliwa alafu usionyeshe uwezo. Sisi tunaamini wakitufuatilia kesho wataona uwezo wetu, na ndio maana tunasema tunaenda kujitangaza rasmi, kwa sababu tunajua inawezekana Watanzania wachache wanafuatilia championship. Sasa pia ni rasmi tunaenda kuitangaza championship kuwa ni ligi ya kufuatiliwa, kwa sababu watajua timu zao zinazotokea championship ni timu za aina gani. Mmoja wapo ni B19 anaenda kuonyesha maajabu mbele ya mnyama Simba kesho. Naam.
Mashabiki wanawabeza sana B19 kwamba Simba wana hamwezi kutoboa mbele ya mnyama.
Mimi ni wataarifu, ukiangalia hata statistics za mechi tano, tumeshinda mechi 4, tumedraw moja. Unaonyesha jinsi gani kwanza tuna morali ya kiushindi. Lakini pia katika mechi ya mwisho ya ili kombe CRDB tumeibuka na ushindi wa magoli 7-0. Hiyo ni salamu tosha sana kwa mnyama, wajue mbuzi kapania. Mbuzi yupo serious. Mbuzi kwa mara ya kwanza anaenda kula Simba kesho.
Mbuzi?
Kwa mara ya kwanza anaenda kula Simba kesho. Japokuwa uwanja huu una majani, lakini hatuli majani. Tunaenda kumla Simba kesho.
Kauli si kuponza mbuzi, mbuzi kumla mnyama.
Na wakaribisha watu waje kuona maajabu, waje kushuhudia.
washuhudie,
Tanzania nadhani ilikuwa ijui B19 ni timu ya aina gani. Kesho rasmi B19 inaenda kusimika jina Tanzania.
Itakuwa mara ya kwanza Simba kufungwa, lakini itakuwa ni maajabu, wenyewe wanasema kufungwa na B19.
Ni kweli itakuwa maajabu, na ndio maana nikakwambia haya ni maajabu 7 ya dunia. Na kama yalikuwa 7 basi ila 8. Simba kuliwa na mbuzi.
Bwana.
Tumezoea kumuona mbuzi anakula majani lakini kesho kwa mara ya kwanza mbuzi anaenda kula Simba.
kabisa, Mbuzi wa jiji.
Mbuzi wa jiji ana balaa, ana balaa huyo, na tunamfugia Kigamboni, lakini anakuja Mbweni kumla Simba. Ana balaa huyo mbuzi. Kwa mara ya kwanza mtamuona mbuzi ana uchebe kama Mbuzi ana uchebe kama mimi huyo.
Tusikimbiane.
Si unamjua Beberu?
Namjua.
Ana uchebe kama mimi huyo. Ana hatari sana.
Mkaleta mambo ya kibeberu.
Na si unamjua Beberu kazi yake? Akiwaona mbuzi wengine kazi yake. Sasa kesho anaenda kumnyatia Simba. Acha bwana.
Unawatisha semaji.
Siwatishi, ninachowaambia.
Unawatisha.
Siwatishi, ninachowaomba tu wajipange. Wasije wakasema bwana tuliwadharau hawakutuambia. Sasa na wataarifu wajipange, kwa sababu B19 tumepania na tumezamilia kuja kufanya makubwa. Na of course ukiangalia hata mabadiliko ya benchi la ufundi ambalo limefanywa na management inaonyesha jinsi gani management imezamilia kufanya makubwa. Na ndio maana mimi nawaweka wazi, wasiseme sijawaambia, mbuzi amepania bwana. Mbuzi ana jambo lake kesho.
Semaji, kwa kumalizia, pengine labda tunatamani kufahamu pengine kuna bonus ambayo mmewaandalia wachezaji kama wataondoka na ushindi kwa mchezo wa kesho.
Of course hilo ni jambo la management ambalo huwa wanalifanya kila mechi. Na kuonyesha uzito wa hii mechi, management kweli imetoa bonus. Na bonus iliyoweka ni bonus kubwa tofauti na mechi kubwa na mechi nyingine, kwa sababu hii inaendana na ukubwa wa mechi. Ukubwa wa mechi inaonyesha jinsi gani wachezaji wanahitaji motivation kubwa sana. Kwa hiyo management imeliangalia hilo na imeweka pesa kitita cha hela kwa ajili ya mechi. Ndio maana nikawaambia mbuzi ana jambo letu, mbuzi ana jambo lake bwana. Wajipange. Of course management imepania na ipo pesa.
Mzigo
upo wa kutosha, wachezaji kesho waneemeke tu uwanjani, ujue mwisho wa siku wanaenda kukoga pesa.
Mbuzi hao.
Mbuzi hao.
Mbuzi wa jiji.
Mbuzi wa jiji. Usisahau kuweka mbuzi wa jiji huyo.
Sio mbuzi.
Na ukisema me huyo njike, lazima uweke be.
Dume anapigaje?
Ukisema me huyo jike, afu hili ni dume me. Lazima utoe zito huku uchebe unatangulia kidogo. Hatari sana.
Sio mbuzi tu bali ni mbuzi wa jiji.
Mbuzi wa jiji, kwa sababu mbuzi tumezoea anafugwa kijijini kwenye majani, ila mbuzi huyu anaishi Kigamboni kwenye majengo.
Hey, hatari sana.
Mbuzi na kagorofani.
Ah, mbuzi anakaa gorofani.
Mbuzi la kifahari.
Mbuzi ana hatari wewe. Hatari.
Bwana sema zungumza na mashabiki wa B19 na viunga vyake pamoja na mashabiki wapenda soka. Kesho ni mchezo mwingine ambao mnaenda kuweka historia.
Of course mashabiki wapenda mpira wote kwa ujumla wa Dar es Salaam na hasa wa Kigamboni timu inapotoka tunawakaribisha sana. Tunajua ukiachana na motivation tunazozifanya kama management, lakini pia mashabiki ni wachezaji wa 12 ambao wanahitajika sana. Pushing yao nje, ushangiliaji wao nje unawapa motivation wachezaji, mwisho wa siku kuwapa hali ya kutafuta ushindi na mwisho tunapata ushindi. Kwa hiyo tunawaomba sana wana Dar es Salaam na wana Tanzania kwa ujumla na hata wapembezoni mwa Dar es Salaam, tunawakaribisha kesho Meja Jenerali Isamuhyo waje kuliona soka safi la B19, mbuzi wa jiji. Tunaamini kwa umoja wao na umoja wa wachezaji uwanjani, basi tunaenda kuibuka na ushindi.
Shukrani sana.
Asante sana.